Kwenye entertainment industry hususan kwenye mziki wa Bongo Flava, jina kubwa kwa sasa hivi ni pamoja na jina la msanii Jaivah. Sasa Jaivah siku ya leo amesema kwamba anajisikia kutoa maua yake kwenda kwa kaka zake ambao pia ameshirikiana nao vizuri sana kwenye hii game ya mziki ambao anaufanya. Jaivah kupitia mtandao wake wa Instagram pale kuna post ambayo ameiweka na ametusanua jinsi gani ambavyo aliweza kulipata hilo jina la Jaivah, nani hasa ambaye amehusika kumpa hilo hapo jina na vitu vingi tu ambavyo amefunguka pia. Sasa takusomea kile pia ambacho amekiandika kwenye caption kufuatanisha na hiyo hapo story ya nini hasa mzizi wa jina lake hilo la Jaivah. Wadada pia siku hizi wanaielewa sana sauti ya Jaivah na vitu vingi sana vinazungumzwa kuhusiana na Jaivah ambaye pia anatamba na hit single ambayo inaitwa Buruda. Sasa kwenye upande wa caption kwenye ile post ambayo amepost Jaivah ameandika kwamba leo I felt like giving my brothers their flowers. Nikianza na AD, akamtagi pale Adam Mchomvu, akaandika this brother ndio alikuwa mtu wa kwanza kupiga ngoma yangu redioni, ama kwa maana nyingine ndiye presenter wa kwanza kutambulisha kazi yangu, na alitambulisha kwa ukubwa sana zaidi ya nilivyodhani. Maana pia yeye binafsi alipenda ngoma na ndiye aliyenipatia jina la Jaivah. Maana kwa hapo Jaivah lilikuwa ni jina la hiyo track yangu ya kwanza, na kwake pia isingefika bila ndugu yangu. Akawatagi pia pale masela wengine ambao walifanikisha pia kuifikisha hiyo hapo kazi kwa Adam Mchomvu. Namuona pale kuna mtu anaitwa Kuzo, kuna Malume Centrozone pamoja na Fred Swags. Lakini kwenye upande wa shukrani pia akaandika thanks a lot my brothers, kaweka pale hashtag Buruda, link in my bio. Hicho ndicho ambacho ametusanua pia Jaivah kufuatia historia ya jina lake lilipopatikana. Kumbe mwanetu Adam Mchomvu ndio mtu wa kwanza kumbatiza jina hilo. Sasa hajatuambia hapa mwanzoni kabla hajaanza kujiita Jaivah alikuwa anaitwa nani, au hiyo kazi ilipelekwa kwa Adam Mchomvu akiwa anafahamika kwa jina gani, lakini this time sisi wote tunamtambua kwa jina la Jaivah, na maua hayo hapo yanaenda kwa Adam Mchomvu, representer huyo hapo ambaye pia anafanya vizuri kwenye entertainment industry kwenye upande wa utangazaji. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho pia ametuambia Jaivah? Jaivah amepata jina kutoka kwa Adam Mchomvu. Tuandikie hapo kwenye comment. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTENT ya VOT Media. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.